Karibu mwana michezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa kuna taarifa inayomhusu John Raphael Bocco ambapo anasema nilimuona Kelvin Yondani akiwa na kitambaa cha unahodha na timu yake Geita Gold. Ilikuwa siku chache zilizopita, nikakimbilia katika mtandao wa Wikipedia kutazama umri wake. Msela Kelvin Yondani yuko uwanjani mpaka leo, nadhani hata msimu ujao atakuwepo uwanjani. Jina Kelvin Yondani, tarehe ya kuzaliwa Oktoba 9 mwaka 1984, umri wa miaka 39. Bado Kelvin anadunda katika nafasi ngumu ya ulinzi wakati akiwa katika umri huo amekumbana na kina Fiston Mayele, Prince Dube, Jean Baleke na wengineo. Kwa mujibu wa mtandao huo huo wa Wikipedia inaonyesha kwamba John Bocco ambaye jina lake lipo katika usajili wa Simba msimu huu ana umri wa miaka 34, amepitwa miaka 5 na Yondani. Kwa nini Bocco hayupo uwanjani kwa sasa? Nasikia anasomea ukocha huku akifundisha timu ya Simba chini ya umri wa miaka 17. Ni baada ya kufukuza na kuwaambia amezeeka katika soka letu, na kitu ambacho tumekuwa tukikifanya mara nyingi baada ya kumchoka mchezaji. Mchezaji mwenye roho ndogo huwa anakimbia akiambiwa hivi. Sana sana kama anacheza Simba au Yanga huwa anakubali uzee, anavunjika moyo. Kisaikolojia anajiona mzee kweli. Inatokea sana kwa wachezaji wazawa, wachache ndio wanaweza kuwa wabishi. Ni kama ilivyotokea kwa Yondani. Mpaka leo nina uhakika kwamba Bocco angeweza kwenda katika timu nyingine za kawaida isiyo na pressure, angeweza kufunga walau mabao 7 kwa msimu, yangeitosha timu hiyo, iwe Coastal Union au Namungo, Tanzania Prison, angeweza kufanya hivyo. Bocco angesimama mbele katika timu ambayo inamtegemea, ambayo inamwamini katika ustaa wake, ambayo ina mashabiki wachache wanaomtegemea, angeweza kurefusha maisha yake ya soka mpaka kufikisha walau miaka 40 kuliko kujidanganya kwa kocha. Tusiende katika mfano wa Cristiano Ronaldo kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba ana matunzo mazuri kuliko wachezaji wetu. Vipi Meddie Kagere amefanyaje? Kelele zilipokuwa nyingi na Simba walipoona wamuhitaji, hakujidanganya kuingia katika kazi ya ukocha. Mtandao wa Wikipedia unaonyesha kwamba Kagere ana umri wa miaka 37. Yuko wapi? Alikwenda Singida Big Stars, halafu sasa yupo Namungo. Bado anadunda na hayo mabao machache anayoyafunga yanasaidia timu yake. Ana uzoefu pia kusoma mechi na kuambia wenzake nini cha kufanya uwanjani. Kwetu sisi wachezaji wetu inabidi wawe wabishi. Maisha ya mpira sio Simba na Yanga tu. Wakati mwingine wachezaji wana aina ya Bocco wanahitajika kufanyika hisani ya kuchezea timu nyingine na kutoa chochote kilichobaki katika miguu yao. Hawafanyi hivyo kwa sababu ya njaa, wanapaswa kufanya hivyo kwa ajili ya kueneza uzoefu wao na pia kuzisaidia baadhi ya klabu ambazo hazina wachezaji wazoefu. Lakini hapo hapo mabao 7 kwa msimu yaliyobaki katika miguu yao yanatosha sana kuzisogeza timu hizi, hasa katika dunia ya kisasa ambayo wafungaji wazuri wametoweka. John Bocco angekuwa ameondoka katika soka letu kwa sababu ya majeraha, ningeweza kuelewa, lakini kwa umri wake alipaswa kudunda uwanjani kama alivyo kwa Kelvin Yondani na Meddie Kagere. Tatizo lake ameingia mkumbo wa kukubali kwamba ameisha. Juma Kaseja aliwahi kukataa hilo kwa muda mrefu mpaka alipochoka kweli. Alienda zake Kagera Sugar, akazurura zake KMC, ilifika mahala aliitwa tena katika kikosi cha taifa. Hivyo ndivyo wachezaji wengine wanapaswa kuiga nyayo zake. Tatizo kubwa lililopo kutoka kwa wachezaji wa timu kubwa ni ukweli wanahisi timu ndogo zina njaa. Wanahisi kwamba itawasumbua zaidi kuishi katika maisha ya kukaa njiani kwa muda mrefu katika mabasi, wakati wao walishazoea kupanda ndege katika safari fupi kama ya Dar es Salaam kwenda Dodoma. Wachezaji wetu wa timu kubwa washazoea kukaa katika kambi za kisasa na za hoteli za kisasa, labda ndio maana wanasikia wivu kwenda kumaliza maisha yao ya soka katika timu ndogo. Haishangai kuona Bocco wanakwepa kumaliza maisha yao huko. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sports TV. Nimekutajia namna ambavyo Bocco ameweza kuingia katika mkumbo wa kuamini yeye ameisha kutokana na maneno ya Watanzania. Tuambie kwenye comment, je, hiki kiko sawa?